Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Habari njema kwa Yanga ni kurejea kwa kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua ambaye sasa yupo fiti na tayari kuendelea na majukumu yake ya kuipambania timu hiyo, huku mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Bara zikiwa zimebaki mechi 5 tu msimu umalizike. Ikumbukwe Pacome aliumia goti na kushindwa kuendelea na mchezo dhidi ya Singida Black Stars akitolewa kipindi cha pili cha mechi hiyo ambayo Yanga ilishinda mabao 3-0. Lakini sasa amerejea uwanjani kulipambania chama lake ambalo linaongoza Ligi Kuu Bara likiwa na pointi 60, 2 mbele ya Simba. Kiungo huyo alikosana mazoezini na uongozi wa klabu hiyo ulifafanua raia huyo wa Ivory Coast atakwenda kufanyiwa vipimo zaidi kuangalia hali yake kabla ya mchezo uliopita dhidi ya Namungo. Kocha mkuu wa Yanga Abdihad Moalin amesema afya ya nyota huyo imeimarika kwa kiwango kikubwa na tayari ameanza kushiriki mazoezi ya pamoja na wenzake yaliyoanza jana baada ya kikosi kurejea kambini. Moalin alisema kurejea kwa Pacome ni jambo muhimu kwa timu katika kipindi hiki ambacho ushindani wa ligi umefikia hatua ya mwisho na kila mechi imekuwa na uzito wake. Urejeo wa Pacome unapunguza idadi ya majeruhi walioko nje ya kikosi ambapo kwa sasa wamebaki Dickson Job ambaye aliumia goti na Clement Mzize. Wawili hao watamaliza msimu wakiwa nje ya uwanja. Lakini Pacome ni miongoni mwa mastaa muhimu ndani ya kikosi cha Yanga, hasa eneo la ushambuliaji ambapo amehudumu kwa misimu mitatu mfululizo tangu atue akitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast alikocheza pamoja na Stephane Aziz Ki na Yao Kouassi ambao baadaye walikutana naye Jangwani. Rekodi zake zinaendelea kumpa nafasi ndani ya kikosi cha Yanga akifunga mabao 7 msimu wake wa kwanza, 13 msimu wa pili na hadi sasa amefunga mabao 7. Aidha, amebakiza mwaka mmoja katika mkataba wake unaomalizika mwishoni mwa msimu wa 2026 2027. Jina langu ni Justa Julius, nenda kabashiri pmbet.co.tz ama kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nafasi ya kushinda Toyota EST unayo kupitia PMBet.